Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa tayari umejihakikishia kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu kila mara tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bwana, taarifa ambayo imeweza kufika mezani kwetu ni taarifa ya simanzi ama taarifa ya huzuni ama naweza nikasema taarifa za kusikitisha. Taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu ni taarifa za msiba, ambapo msemaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia ALLY KAMWE, amefiwa na mtoto wake. Na kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, ALLY KAMWE aliweza kuposti picture ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye alikuwa amekaa maeneo fulani ya bichi, alafu akaweza kuandika, actually haikuwa maeneo ya bichi ila ilikuwa maeneo ambayo karibu na ufukwe, maana ilikuwa inaonekana tu view ya juu hivi, maana karibia na ufukwe kama bahari hivi au mto, alafu kuna magorofa magorofa, na akaweza kuposti ama kuchapisha maneno marefu na maneno mazito, ama naweza nikasema maneno ya kuumiza. Na maneno ambayo ALLY KAMWE alikuwa ameweza kuyaandika ambayo ilikuwa anabeba picha ile ilikuwa inasomeka kwamba ndani ya uwanja wa Bole pale Addis Ababa, Ethiopia, dakika chache kabla hatujaunga ndege kwenda Khartoum, nilipokea meseji ya kuumiza sana kwenye simu yangu. Ali mtoto amefariki. Binti yangu mdogo Latifa alikuwa ameaga dunia. Nilishtuka sana, mikono ilitetemeka, mwili ukapata ganzi ya ajabu. Sikuamini, ni kama mshale ulirushwa kwenye mgongo wangu. Nikaanza kusikia maumivu makali moyoni. Nikajipa ujasiri wa kupiga simu kwa mama yake. Alipokea, lakini hakuweza kutoa neno lolote zaidi ya kilio kilichosindikizwa na kwikwi kali. Nikapoteza ujasiri, sikio langu likashindwa kuendelea kumsikia mama Latifa akiendelea kulia, lakini nikakata simu, na hapo ndipo nikaamini kuwa Latifa tena hayupo duniani. Ukiwa kama mzazi utanielewa pindi unapopata taarifa za kifo cha ghafla cha mtoto ambaye uliondoka nyumbani na kumwacha salama bin salimin kabisa. Allah ndiye mpangaji wa kila jambo. Alipanga pumzi chache kwenye kifua cha mwanangu, alhamdulillah. Shukrani za dhati kwa viongozi wa klabu ya Yanga kuanzia Rais Engineer Hersi, ndugu Endre Mtine, kaka yangu Simon Mfikirwa Water Hassan kwa kunifariji. Shukrani pia ni kwa wachezaji wa klabu ya Yanga. Haikuwa rahisi kwangu hata kidogo kuishi Sudani huku ukijua kuna sehemu ya maisha yako haipo tena. Lakini niliuvisha moyo wangu koti la ujasiri kila nilipohisi kushindwa. Nilikimbia chumbani na kujifungia, nikitoka nje naendelea na kazi. Sikutaka watu wengine waone jinsi nimesambaratika moyo wangu. Alhamdulillah, rest in peace Tifa. Baba atakuona tena wakati mwingine. Hiyo ni meseji ama ujumbe ambao msemaji wa klabu ya Yanga ALLY KAMWE alikuwa ameiposti kunako ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa akieleza tukio dhima kwamba jinsi gani yeye aliweza kupokea taarifa ya kifo cha mwanawe, na kukawa na baadhi ya comment nyingi sana za watu ambao walikuwa wanamtakia pole ALLY KAMWE, na moja ya watu ambao walikuwa wameweza kutoa comment ni mwanadada Zamaradi Mketema. Yeye kama yeye alisema kwamba oh, pole sana kaka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu akupe nguvu. Mtu mwingine ambaye alikuwa ametoa comment ni Madi Ali, amesema nimepitia posti yako, niliona kwamba huko Sudani bado wewe ni shujaa, Mungu akutie nguvu. Huyo naye alikuwa Madi Ali, naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajaribu kumpa pole Ahmed ALLY katika swala zima la msiba ambao uliweza kumkuta. Mtu mwingine ni Baraka Mpenja, yeye alisema ah, pole sana Comrade ALLY KAMWE, Mungu akutie nguvu kipindi hiki kigumu. Mtu mwingine ambaye naye aliweza kuonyesha hisia zake za kuguswa juu ya kitu ama juu ya posti ambayo msemaji wa klabu ya Yanga ALLY KAMWE aliweza kuiposti kuhusiana na swala zima la kufariki ama kufiwa na binti yake ni Pliva, huyu ni kiongozi wa idara ya mawasiliano ama idara ya kidigitali pale kunako klabu ya Yanga. Yeye alisema Mungu awape faraja kaka, Mungu akupe faraja kaka, pole sana. Naye mwingine ambaye alionyesha kugusa kwa kifo cha mtoto wa ALLY Kamwe alikuwa ni Jimmy Kindoki, shabiki mkubwa sana wa klabu ya Yanga. Yeye alisema inaumiza sana, ila Mungu ndo muweza wa yote, pole sana kaka. Huyo alikuwa ni Jimmy Kindoki, na mwenyewe alijaribu kuonesha jinsi gani alikuwa ameguswa na msiba wa mtoto wa ALLY Kamwe. Lakini James Tupatupa naye aliweza kusema brother, pole sana na kuombea faraja wewe na familia nzima, pole tena mwanangu Kamwe. Huyo ni alikuwa James Tupatupa. Na Agnes Simba naye alijaribu kuonesha tofauti ya kwamba mpira si wadui, mpira si chuki. Jambo linapokuwa limemtokea mtu wa Simba, mtu wa Yanga unaweza ukashiriki kwa namna moja au nyingine. Yeye aliweza kutia neno naye akasema pole sana ALLY Kamwe, Mwenyezi Mungu akupe subira kwenye wakati huu mgumu kuondolewa na binti yako. Watu ni wengi sana ambao waliweza kutia maneno ya faraja, maneno ya pole kwa ALLY Kamwe. Miongoni mwa watu hao wengine ambao walikuwa wameonyeshwa na jinsi gani wameguswa ni pamoja na Ahmed Abdallah, Sa J ni msanii huyu wa nyimbo, Ahmed Ali naye aliweza kuongea jambo pale. Watu ni wengi kweli kweli. All in all, ukiwa kama mfuatiliaji mzuri sana wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, endelea kubaki Nyundo TV kwa kusubscribe, ili mradi kama kutakuwa na taarifa zozote la swala zima la mazishi inafanyika wapi na utaratibu mwingine wowote ambao utakiwa tukufikishie, bila shaka tutakufikishia. Jinsi ya kuendelea kubaki Nyundo TV, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mara tu tunapokuwa tumeziposti.